Mheshimiwa Mpina,
Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru sana kwa nafasi ambayo umenipa niweze kuchangia hizi hotuba mbili, hotuba ya mwenyekiti wa kamati ya PAC pamoja na hotuba ya mwenyekiti wa kamati ya bajeti. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa ujumla wenyeviti hao wawili wote wametoa hotuba nzuri sana hapa bungeni na kwa kweli tunawapongeza. Mheshimiwa Naibu Spika, la kwanza katika eneo la mashirika ya umma ambayo mwenyekiti pamoja na kamati nzima ni vizuri kwenda kusimamia kule serikali kuhakikisha kwamba TRA anajengewa uwezo mkubwa wa kifedha na wa rasilimali watu ili aweze kuyasimamia haya mashirika kikamilifu. Lakini la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwamba hapa tunazungumza mapato ya serikali. Kwenye bajeti ya mwenyekiti wa kamati ya bajeti ukurasa wa 31 ameeleza pale performance ya ukusanyaji wetu wa mapato. Pale kwenye mapato yasiyo ya kodi tuna asilimia 36 tu. Kufikia mwezi wa 12 tuna asilimia 36. Kwa hiyo ni likely kwamba hatuwezi kufikia asilimia 100. Sasa lakini tuliomba sisi tuletewe jedwali la wizara zote zinazohusika na ukusanyaji, tuletewe jedwali la taasisi zote zinazohusika na ukusanyaji ili tujue ni nani ambaye hakusanyi vizuri na sababu zake. Bahati mbaya sana mpaka tunawasilisha hotuba hii hatukuweza kuletewa jedwali hilo, lakini bado tunasisitiza jedwali la wakusanyaji wote wa kodi liletwe, tulione na tuone ni nani ambaye anashindwa kukusanya mapato ya serikali sawa sawa, kwa sababu pale nyuma walikuwa wanasingizia corona. Sasa corona haipo. Sasa kwa nini wameshindwa kukusanya mapato kama ilivyotakiwa kwenye bajeti ya serikali? Lakini lingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka kuzungumzia, wengi wamezungumza hapa ajira za Watanzania. Ni ukweli kabisa usiopingika kwamba tusipojipanga vizuri kuhakikisha kwamba ajira za Watanzania tunazilinda, ajira za Watanzania milioni 60 wasiposhiriki kikamilifu katika uchumi wao, hatuwezi kupata maendeleo hata tungefanyaje. Sasa zipo hujuma nyingi ambazo zinazofanywa, zingine zinafanywa hata na serikali yenyewe. Kwa mfano kwenye manunuzi, inakuwaje mpaka leo hii serikali inaenda kununua bidhaa na huduma nje ya nchi wakati ina viwanda hapa nchini ambazo zinazalisha bidhaa hiyo? Mfano, sasa hivi serikali imeanza kununua dawa za kuogesha mifugo katika bajeti ya mwaka 2020/21, bajeti ya mwaka 2021/22 wameanza kununua dawa za kuogesha mifugo kwa wazabuni wanaoingiza kutoka nje ya nchi, wakati tuna kiwanda hapa nchini ambayo kinazalisha dawa nyingi za kutosha kuhudumia mifugo ya Watanzania. Lakini kama hiyo haitoshi, bado mpaka leo hii Wizara au ya Ujenzi bado mpaka leo hii inaenda kuajiri watu barabara ya kilomita 11. 11 inaajiri mkandarasi kutoka nje ya nchi, lakini na mshauri elekezi kutoka nje ya nchi, kilomita 11 za lami, wakati kuna Watanzania wenye uwezo wa kujenga mradi huo, wana weledi wa kutekeleza mradi huo. Lakini kwa nini tufikie hapo? Mheshimiwa Spika, haya yote yamefanyika, bunge hili lipo na serikali ipo. Mheshimiwa Naibu Spika, lingine ni hili ambalo tumelizungumza sana, nalo hili ni sababu kubwa ya kukosesha Watanzania ajira, katakata ya umeme. Katakata ya umeme imeelezwa kwenye bunge lako na jana imezungumzwa na bunge lako, kamati husika ilipowasilisha na majibu ya serikali yaliyotolewa. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninachotaka kushauri hapa, kwa majibu ya serikali yaliyotolewa na taarifa ya kamati ya nishati iliyowasilishwa na majibu yaliyotolewa zamani na serikali kwenye bunge hili, ninaomba hili jambo tulifikishe mwisho. Tulishawahi kuyafikisha mambo magumu mwisho mengi. Tuliwahi kufikisha Richmond, tuliwahi kufikisha escrow, na hili kwa majibu ya mkanganyiko yanayotolewa na serikali kuhusu katakata ya umeme ya Watanzania na kuwapelekea kwenye dhiki kubwa, viwanda vinafungwa, uzalishaji unashuka, mfumuko mkubwa wa bei.
Taarifa mwenyekiti.
Mheshimiwa Mwenyekiti,
Taarifa mwenyekiti.
Taarifa.
ninaomba Mheshimiwa
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru. Ningependa kumpa taarifa mzungumzaji kuhusiana na swala la katakata ya umeme. Nimpe taarifa tu kwamba mheshimiwa, ukiendelea kuliongelea hii swala na wewe utaambiwa kama nilivyojibiwa mimi kwamba sikupenda Mama Samia awe rais au yeye awe waziri. Ni hiyo tu.
Mheshimiwa Mpina, hiyo sio taarifa, endelea.
Mheshimiwa Naibu Spika, Rais wetu Samia Suluhu Hassan asiingizwe katika mambo haya.
Asiingizwe katika udhaifu wa utendaji wa baadhi ya mawaziri, wamuingize rais wetu. Wamwache rais wetu afanye kazi nzuri ya Watanzania. Udhaifu wa waziri autetee mwenyewe. Mheshimiwa, nataka kuyasema haya. Kwa nini nataka tume teule ya bunge iundwe kuchunguza swala hili la katika ya umeme na kuchelewa kwa mradi wa Mwalimu Nyerere? Zipo sababu. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu Spika, mwaka 2015 mapato ya TANESCO yalikuwa bilioni 72, mwaka 2015 yalipanda, tulisimamia yakapanda mpaka yakafikia bilioni 160 kwa mwezi. Na sasa imewasilishwa mwaka 2011 mapato ya TANESCO yamefika trilioni 2.4. Sababu za kushindwa kufanya ukarabati na matengenezo zinatoka wapi? TANESCO hawa madeni sugu yalikuwa bilioni 272 yakasimamiwa yakapungua mpaka yakawa bilioni 49. Sababu ya kushindwa kufanya matengenezo yanatoka wapi? TANESCO hawa wameweza kufanya kazi nzuri mpaka tukazima mitambo ya mafuta ya EPDL, EPTL, Aggreko na Symbion ambayo yalikuwa na wagharimu bilioni 719 kwa mwaka. Gharama hizo wameziokoa. Sababu ya kushindwa kufanya ukarabati wa mitambo inatoka wapi? Mheshimiwa Naibu Spika, tumefanya ukarabati, miundombinu ilikuwa ikifanywa ukarabati, tulikamilisha miradi mipya toka mwaka 2015 mpaka mwaka 2020. Tumekamilisha miradi mipya iliyokuwa haijakamilishwa, tukaweza kupanua njia na kusafisha njia za usafishaji wa umeme, na mpaka tukapelekea vijiji ambavyo vilikuwa na umeme kuongezeka kutoka 2018 mpaka 10,312. Upanuzi huo wote umefanyika. Leo hii TANESCO, sababu za katakata za umeme zinatoka wapi? Mheshimiwa Naibu Spika, ni lazima bunge lako liambiwe ukweli, na kama miaka 5 kama inavyozungumzwa, ni kama miaka 6 kama inavyozungumza kwamba ukarabati ulikuwa haufanyiki, umeme kwa nini ulikuwa haukatiki? Sasa kama ukarabati ulikuwa haufanyiki, kwa nini umeme ulikuwa haukati? Kwa nini umeme ukatike leo? Kwa nini umeme ukatike leo? Ni lazima Watanzania waambiwe ukweli. Majibu ya bla bla katika hili jambo hatuwezi kukubali katika hili bunge. Ukikosa umeme kwenye taifa, Mheshimiwa Rais wetu leo hii anahangaika sana kutafuta wawekezaji ndani na nje ya nchi. Utamleta mwekezaji wa nani anayeambiwa kwamba taifa halitakuwa na umeme mpaka uwe na trilioni 2? Ina maana kwamba tusipopata trilioni 2 umeme hauwezi kuwaka na utaendelea kukatakata.
Asante. Asante.
Mheshimiwa Naibu Spika, bunge hili lisikubali na tume teule ya bunge iundwe ichunguze jambo hili pamoja na lile.
Asante, asante. Asante. Dr. Mheshimiwa.
Kasejes Pre and Primary School wanakutangazia mzazi au mlezi nafasi za masomo kwa mtoto wako anayeanza shule ya awali darasa la kwanza hadi darasa la 7. Shule imesajiliwa na serikali kwa namba EA na EM 17538 na ni ya kutwa kwa watoto wa jinsia zote wanaoanzia umri wa miaka 2 na kuendelea. Mlete mwanao Kasejes Pre and Primary School, kwani walimu ni mahiri na waliobobea katika taaluma ya ufundishaji na malezi bora kwa mtoto wako. Ada ni nafuu sana na unaruhusiwa kulipa kwa awamu 3. Tupo kata ya Msongola, halmashauri ya manispaa ya Ilala, jijini Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0655 010377 au 0718 806108. Mwahishe mwanao Kasejes Pre and Primary School.